Hamjambo na karibuni katika kipindi chetu cha leo. Hapa ninaye kijana ambaye anafanya kazi ya kufuga sungura na anataka tueleze jinsi ambavyo sungura wanafugwa. Kijana, hebu tuambie kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson.
Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Jackson.
Jina lingine?
Jackson Ouma.
Jackson Ouma. Ehe, kwenu ni wapi?
Kwetu ni Juanga.
Kwenu ni Bujuanga. Na hebu tuambie wewe unajishughulisha na kazi gani?
Mimi naomba kujishughulisha na kazi ya sungura.
Ehe.
Na nilipoanza kazi ya sungura, hiyo siku niliomba nyanya 100.
Ehe. Mhm. Ehe.
Na nikaenda kwa dada yangu nikamwomba hela 100.
Mhm.
Vile nilimaliza kumwombea 100, nikasema Mike, brother yangu, twende tununue sungura KLWD.
Mhm.
Nikaenda nikanunua moja.
Mhm.
Haya, kuna mtu mwenye aliniambia nimpelekee chakula.
Mhm. Mhm.
Vile nilimpelekea chakula na akaniambia hii sungura nafaa ulishe hivi hivi, utumie cabbage, carrot na sukuma.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nilimleteanga kila siku, na akakuja akanipatia sungura moja ndume. Nilikuwa na kike yenye nilibuy 200.
Mhm. Mhm.
Nilimaliza sasa nikailea na hizo vitu zenye waliniambia, hii chakula mauaua ndogo na hii nyingine hii tingwesi.
Mhm. Ngwashe.
Tingwesi, miro, vitu tu mingi ndogo ndogo, hadi hii matawi ya ndizi unaikulisha tu.
Ehe. Mhm.
Haya, nikalea ikafika mahali pa kuzaa. Ilifika mahali pa kuzaa, ikabidi ni saa 3 ya usiku naenda kuiangalia, kitu kaa saa 5 naenda kuiangalia. Haya, ikifika kitu kaa saa 7 usiku naamshwa na nyanya, sababu usingizi inakuanga imeshanishika, na nyanyangu ananipeleka naenda naziangalia, narudi nalala, na naziwekea chakula. Ikifika saa 10 ya usiku, ingawa hiyo ni siku ya shule, nakuja naziangalia naziwekea chakula. Ikifika saa 12 naziwekea chakula na natoka naenda shule. Nyanyangu pia alikuwa ameelewana nazo kuzichunga. Ikifika saa 3 anazipea chakula, saa 6 anazipea chakula, saa 7 anaziangalia, alafu tunaenda tunalala. Anapika lunch, nakuja kaa imeiva, naziangalia, kaa imezaa. Sasa nafanyanga hivi, nakatanga kimtungi. Kimtungi tu kiko na mdomo refu, yenye ndukusi haiwezi ingia ndani, yaani yenye iko na kifuniko na kuna mahali pe inatolea hewa. Ikishatolea hewa inatulia. Sasa na manyoya yake hiyo, huwa inatoa tu hapa manyoya peke yake. Ikishatoa tunatulia. Sasa tunangoja vile ilizaa na tukamaliza tukaweka kamtungi, after kuweka kamtungi, sasa nanyonyesha after 10 hours. After hiyo 10 hours nanyonyesha. Tena 10 hours sasa ikiisha na nanyonyesha. Sasa huwa nafanya tu hivyo mpaka zikue. Sasa siwezi ogopa sababu ni mimi hiyo ndio kitu yenye nilichukulia kuweka vizuri. Sababu hiyo hata ndio nimeuza zingine nikanunua vitabu. After kununua vitabu sasa nimengoja tu. Sasa shule zifunguliwe, sasa niko na 6.
Kwa sasa una sungura sita. Ehe, ehe, endelea.
Sasa hizo 6 nataka niuzie Jose 2, Mama Alva alitaka tena zingine 2. Sasa nitakuwa nimebaki na 3.
Okay. Sasa ni changamoto zipi unazozipitia ama ni mambo magani yanakusumbua katika kufuga au sungura wako?
Yenye inanisumbua ni kuharibu vitu nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, unaweza kwanza zangu nilizifugia ndani ya nyumba. Sasa asubuhi nikiamka nazichukua naenda na fagia hapo ndani nazirudisha ndani, kazi natembea tembea nje. Tena huwezi anika kitu mbichi kazi naona mpaka uziweke ndani ya nyumba. Bure zinaharibu.
Oh, zinaharibu vitu.
Tena haziwezi kutembea tembea ndani ya nyumba, zinachimba.
Ehe.
Lakini hazitoki nje, zinachimba tu hapo ndani.
Ehe. Kwa hivyo sungura mmoja mzima ni pesa ngapi?
Kubwa naambianga 7.
Sungura mmoja 700. Na mtoto ambaye ana wiki kama tuseme kama wiki 4 ama tuseme mwezi mmoja hivi?
Mwezi mmoja inakuanga 180.
180. Oh, 180. Na kwa mfano mtu akitaka Sungura wawili. Kuna wengine husema kwamba wangetaka kununua kwa bei ya wholesale. Sasa kwa mfano mtu aje na shilingi 100 atapata sungura?
Hawezi pata.
Hakuna sungura wa 100. Na kwa hivyo ni kuanzia shilingi 200 na kuendelea.
Kama imesha grow.
Ehe. Na nikija kwako nikuambie kwamba nataka kumnunua sungura ambaye ana mimba, inawezekana?
Hiyo haiwezekani.
Yaani sungura ambaye ni mjamzito ana mimba.
Hiyo watakuuza bei kali.
Ehe, itakuwa pesa nyingi.
Wanaweza kuuza 1,500.
Oh, huyo mwenye ana mimba. Na tuseme kwa mfano sungura wa kiume na wa kike bei ni moja au ni tofauti?
Ni tofauti.
Ehe, wa kiume ni anapatikana?
Wa kike wanaweza patikana ka 1000. Alafu wa ndume anapatikana hapo ka 800.
800. Na hii biashara umekuwa ukifanya kwa muda gani?
Hii biashara ndio nimeanza 2021.
Ehe.
Ndio hii naweza acha 2023.
Oh, kwa hivyo
Sababu vile niko tu hivi nataka kwenda kazi.
unataka kwenda kazi? Sinadhani wewe mwanafunzi.
Walikataa nisimalize
Ulikuwa umefika darasa la ngapi?
la tatu. Naenda sasa la nne.
Kwa hivyo hutasoma tena, utakatiza masomo, utaacha kusoma.
Hata mi hata ndio nashindwa.
Ai, kwa nini? Mbona?
Mi hata sijui.
Mzazi ndiye anasema hivyo ama
Mzazi alikataa, pesa ni mingi.
anasema oh, pesa ni nyingi za masomo.
Yes.
Kwa hivyo wewe ungependa kusema aje? Wewe unaona ni vizuri ukose kusoma au waona vipi?
Mi naona tu heri niendelee kusoma.
Uendelee kusoma.
Juu itanisaidia mbele.
Okay. Na mzazi wako unapomwambia kwamba unatamani kuendelea na masomo anasema namna gani?
Sasa anasema heri mngejifunza kazi ukasaidia walio nyuma. Na mi namwambia acha nisome tajifunza mbele.
Na wewe una miaka mingapi?
Mi niko na 12.
Miaka 12 haifai ufanye kazi kwa sababu inafaa uwe shuleni. Mtu ambaye anafaa afanye kazi ni mtu ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea. Lakini haifai kabisa hata kwa serikali yetu kwa mtoto kufanya kazi. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba wazazi wako inafaa wazungumziwe vizuri ili wajue kwamba inafaa usome, kwa sababu akikupeleka kazini sasa hivi haitawezekana, hata wewe huna nguvu za kufanya kazi, manake ungali mtoto mdogo, ama wasemaji?
Ndiyo.
Sawa sawa, asante sana Mike kwa wakati wako. Kuna jambo lingine ungependa kusema?
Pana.
Sawa, asante.
Ningependa kuambia Jose, sungura azilishe vizuri, zinenepe, zinaweza kutoa watoto kuanzia 12 kuenda mbele ama kurudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Inatakana vile analisha ndio ziendelee kugrow.
Na Jose njoo hapa. Harakisha shuka. Wewe unasemaje kuhusu ufugaji wa sungura? Acha kufanya hivyo macho. Unawezaje kusema aje wataka kufuga sungura? Na unajua kulisha sungura? Hebu nipe njia moja au mbili za kutunza sungura. Taja moja au mbili.
Nachunia chakula,
Simama vizuri, unacheza nini? Ehe.
nachunia chakula, nachunia hata sukuma, naipatia inakula, nachunia nini chakula ingine panga hapa chini kwa daraja, panga hapo black jack.
Black Jack. Oh, Black Jack ndio hiyo mmesikia Mike akisema singuyesi, sivyo? Singuyesi hiyo ndio inaitwa Black Jack. Wenye ni wakulima mnajua Black Jack ni nini, na kwa hivyo ndio inaitwa singuyesi kwa lugha ya eneo hili. Lugha ya eneo hili la Bujuanga. Okay, Jose, wewe unatamani kufuga sungura? Wewe unatamani kufuga sungura na unaweza fanya hivyo hiyo kazi vizuri ama utajaribu?
Ndavaa mzuri.
Hutafanya vizuri. Umewahi kufuga sungura?
Da.
Hujawahi. Okay, sasa huyu Mike anakushauri kwamba kama unataka kazi ya sungura, nadhani umesikiza vile amesema kwamba lazima ujitolee na ujue sungura wanafaa uwe na yani mtu wa bidii kuwatafutia majani kule mwituni, yani kule mashambani, kwa sababu sungura hawakuli chakula, yani wanakula vyakula tofauti tofauti vya shambani, yani majani, black jack, na zingine nimesema carrot.
Na vinginevyo. Mkizidi kuwa naye atakufundisha jinsi ambavyo wanalishwa. Asanteni sana Joseph na Mike kwa wakati wenu, na nasema muwe na wakati mwema na Mungu awabariki. Asanteni.
Na pamoja akitaka wamfunze lazima watoe kitu kidogo.
Amen.
Atoe kitu kidogo kama nini?
Eh?
Kama nini?
Natakananga wetu unaelewa kazi kitambo uanze kujifunza ngo utalipwa kidogo.
Oh, enyewe sasa Jose, umesikia hayo mambo, unasemaje kuhusu hilo jambo?
Ni mzuri. Tamlipanga shilingi 5.
Shilingi 5 kwa siku ama kwa mwezi?
Kwa siku inamtoa shilingi 5.
Asanteni sana kwa muda wenu na karibuni.
Aongeza. Aongeze
Aongeze zifike kama ngapi?
pound.
Ifike 20.
Eh.
Sasa hayo ni yenu wawili, mtazungumza kisha wenyewe mtasaidiana jinsi ambavyo kutakuwa. Asanteni sana kwa muda wenu na nawatakia wakati mwema na Mungu awe nanyi. Haya watazamaji, asanteni. Sasa tunaenda kwa michezo ingine, kwa watoto wengine tunawaona upande ule na wajiunganisha nao ili waweze kutuambia mambo yao ama wanacheza namna gani.
Wewe enda haraka haraka bwana. Na uongee. Akiongea maneno itaingia ndani ya kiuno na kiuno pia na inaanza kuachilia yenyewe.
Acha nitumie pasi zangu kwa. Naitwa Julian Kavaya.
Ongeza sauti.
Naitwa Julian Kavaya.
Julian Kavaya. Huu mchezo ambao nimeona watoto wakicheza hapa, watoto wenzako, huu mchezo waitwaje?
Sijui vile unaitwa lakini tunapenda kucheza.
Ehe, mnapenda kuucheza. Na mtu wakati mnazungusha hiki kitu kwenye kiuno, mnahisi aje kwenye kiuno wakati mnazungusha huo mpira?
Iko tu sawa.
Iko sawa. Sa ushauri upi ungeutoa kwa watoto wenzako kuhusu huo mchezo?
Waendelee kucheza.
Manake ni mchezo mzuri unaburudisha, eh?
Ndio.
Asante sana kwa wakati wako na asante sana watazamaji, asante sana kwa kutazama. Hao watoto ndio walikuwa wakicheza huo mchezo na imesemekana kwamba huo mchezo ni mzuri. Wanapocheza wanahisi vizuri sana kwenye viuno vyao, yaani mchezo wa kuburudisha, na wamefurahia sana kucheza huo mchezo. Na mimi nakuripotia kutoka hapa Bujwanga, na ninasema sana ni asante kwa wakati wenu, asanteni sana kwa kutazama, asanteni kwa kuchukua muda wako na kuketi kwenye runinga yako. Mimi ni Moses na ninaripoti kutoka Bujwanga. Asanteni sana na kwaherini.